Ndugu yako yuko nchini Marekani, Baba Levo, na moja ya kitu mimi naamini wewe ni mmoja wa watu ambao mna roho nzuri sana, lakini pia wengi walikuwa walichukizwa na yale maneno ya watu kwa you guys hamko sawa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye press ambayo Baba Levo aliifanya alisema kuwa wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unamkunjia sana ili asiweze kupata vibali vya kusafiri na vitu kama hivyo. Is it true? Iko hivyo?
Mimi nimeshakwambia huwezi, kwa mwenye akili ndogo anaweza akafikiria hivyo, lakini kwa mwenye akili ya kufahamu mimi nina ukubwa gani kuizuia balozi isitoe visa ya mtu? Yaani nina mamlaka gani? Wao na sifa na vigezo vyao. Eti mimi niseme balozi msimpe visa? Yaani kwa akili ya kawaida ni balozi ambaye anateuliwa na rais wake, mimi nimpe mamlaka? Utakuwa ni ujinga huo.
Tena balozi wa Marekani.
Che, hizo ni akili wanafanya watoto wa darasa la saba, wa nne, low learners ambao thinking capacity zao ndogo. Mimi sina mamlaka hiyo. Mimi naishi kwa mujibu wa sheria, katiba ya nchi inavyotaka kila mtu, na hizo balozi zinafanya kazi kutokana na katiba na sheria walizojiwekea.
Kuna moja kitu alikisema kuwa kuna maneno alikuwa anayozungumza sana kipindi ambacho
She hawatoi taasisi ya ubalozi haifanyi kazi kwa maneno ya mitandaoni. Yaani ingekuwa balozi, serikali au taasisi zingekuwa zinafanya kazi kwa maneno ya mtaani, mimi ningepata kazi serikalini? Na kuuliza, ningekuwa nafanya kazi za serikali? Ningekuwa nafanya kazi za mataasisi, makampuni makubwa kama Silent Ocean, Kilimanjaro Star Cargo, Uji Safi, makampuni makubwa nayafanyia kazi. Ingekuwa nasikiza maneno ya mtandaoni, kuna mtu anatukana zaidi yangu? Mimi Mwambino anishindi kwa kutukana, natukanwa kila siku matusi 10,000. Ingekuwa nafuata kazi maneno ya mtandaoni, mimi nisingepata kazi. Au ingekuwa riziki nagawa na watu wa mtandaoni, mimi ningekuwa maskini zaidi. Ingekuwa riziki nagawa, mimi ningekuwa maskini. Kwa hiyo ni maneno tu ya wakosaji. Mtu unaona huna cha kuongea, unaamua utafute content uongee basi. Lakini hakuna taasisi inayofanya kazi kwa maneno ya mtandaoni.
DC vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tumeona kwenye Instagram yako umepost bwana, mpira umerudi kwa kipa. Hizi story bado zinazungumzwa sana lakini watu hawana uhakika sana.
Wakae mkawakula.
Wakae mkao
KAJALA ni mtu mzima, anajifahamu, anajua nini kizuri nini kibaya. Katika maisha huwezi kupambana na furaha ya moyo wako. Binadamu sisi tunafanya kazi, tunatafuta pesa, tunatafuta pesa ili tuishi kwa furaha. Unaenda kwenye imani yako kusali msikitini, kanisani ili upate furaha ya moyo. Hakuna kitu muhimu kama afya na uhuru wa binadamu. Uhuru unakujaje? Kupata kile unachokitaka kwa wakati. Harmonize ni mtu mzima, kajaribu mahusiano mengi. Mimi ni miongoni mwa mtu nimwambia Harmonize, huyo sijui nani Poshi sijui nani, unazunguruka tu, nafsi yako roho yako ipo kwa hata ulivyokuwa na KAJALA uso wako ulinawiri. Tazama sasa hivi alikuwa na Poshi kanenepa, mashavu yamemtoka, ile nuru inaondoka, kwa sababu tamu yake ipo kwa, na sio dhambi. Sasa kama mimi hapa, mimi nitazunguruka wewe, lakini kwa Alice Godfrey Mcharo CPA holder na satisfy roho yangu nyeupe, nikimwona tu hivi nashiba
kama Harmonize.
kama Harmonize kwa KAJALA. Kwa hiyo binadamu, lakini tumeumbiwa kukataa vitu. Yaani unajificha ficha, unajaribu kuikataa nafsi yako, nafsi yangu sitaki mpende huyu, no. Kaeni KAJALA, fanyeni maisha. Wakati upo na KAJALA alikuwa anapata endorsement kubwa Harmonize. Toka amekuwa na wanawake wengine kuna endorsement kapata. Nyota yake ipo kwa KAJALA. Harmonize na KAJALA kurudiana, utasikia Harmonize mara balozi wa kampuni fulani, balozi wa benki fulani, balozi si wa nini, balozi wa nini. Upepo wake upo kwa KAJALA. Huku kwingine anajipotezea muda tu. Na binadamu siku zote kwenye kitu chema huwa ukioni. Kwa hivyo anazunguka ajipotezea muda. Siku yote mimi nimwambia KAJALA tulia, sasa hivi akija aje na ndoa kabisa.
Na hii kaposti pia kwamba msimwamini sana MWIJAKU.
Tufunge ndoa. Sasa maneno yangu mwanzo niliwaambia ni mkakataa. Kwani mwanzo nilikwambia tupo kwenye msiba wa nani kule Kigamboni? Marehemu Maunda, niliwaambieni huyu anarudiana naye. Si mliwaambieni kule. Si mlibisha. Nikamwambia KAJALA msamehe mwenzio. Si nimwambia KAJALA pa KAJALA msamehe mwenzio. Baadaye nikamwambia utiale anamsamehe. Mkakataa. Kesho yake mnamuona pale. Sema nimependa KAJALA kaja na msimamo. Furniture za nyumba za chumba zibadilishwe. Hawezi kushare KAJALA.
Hawezi kulala kwenye kitanda,
Na mimi nimemuunga mkono. Unatakiwa uwe na msimamo. Badilisha furniture za nyumba. Tena KAJALA awekewe furniture za milioni 60. Heshima irudi pale. Juzi juzi muona KAJALA kaposti perfume.
hata kulalia godoro alilolalia
Kamnunulia nani perfume? Mnakumbuka Harmonize wale kusema moja kati ya vitu anavyopenda KAJALA ni perfume.
perfume.
Hawezi kusafiri Harmonize asirudi na perfume zile pale. Na Kajala kadhihirisha perfume bado nazo, maana bado upo kwenye kumbukumbu ya kichwa changu. Harmonize, watu wanamzunguka Harmonize, pona ya Harmonize ni kurudi kwa Kajala. Arudi kwa Kajala afanye maisha. Na niwaambie Harmonize ya kurudiana na Kajala, hata wasanii wengine na label zingine huwa zinaogopa. Kwa sababu Kajala na Harmonize wakitengeneza effort, nguvu yao inakuwaga kubwa. Kubwa mno.
Hazungumziki mtu zaidi.
Ah, wewe sasa utamzungumzia sasa Beyonce na Jay-Z, utamzungumzia nani mwingine? Kwa sababu anaendana. Na Harmonize ni mtu wa maini. Hapendi filigisi Harmonize, anapenda maini.
Lakini katika uhalisia Mwijaku inaonekana Harmonize hajaumia sana kuachana na Poshy.
Kajala mtu wa mazoezi.
Yaani kama alikuwa anamuelewa
Moyo wake sasa ya kumpenda. Wewe no, alikuwa ipo pale kama kituo cha daladala.
kama anajua nitafika Manzese nitashuka.
Nitashuka Mburahati, nitashuka, nitarudi zangu kwa nani wangu. Amombe msamaha. Na sasa hivi Kajala, tulia mama, ndoa inakuja. Sasa hivi sio tu uchumba, engagement. Tutaanzia tulipoishia.
Kajala yupo tayari kubadilisha dini.
Wapi? Ah, dini wala usiingilie. Hata kama kila mtu abaki na dini yake, wanaenda kuoana bomani. Wakae waenjoy watoto. Sasa hivi wakishaoana wanakaa na mjukuu wao wanacheza. Mtoto wa Mario.
Lakini kwenda Bomani wewe sasa Mwijaku unafiki ukiwa kama kijana wa Kiislamu,
Ah, sasa kama huyu ana imani yake strong na imani yake, kwa nini sasa unanili usiwaambie wahalalishe? Kama mtu kila mtu amepambana ameshinda, kwa sababu hamu yangu nimuone Kajala amepiga goti amekuwa Muislamu. Lakini sasa haiwezekani, utafanya nini? Mi hamu yangu nimuone Kajala amepiga goti amekuwa Muislamu ametamka shahada. Roho yangu nyeupe. Lakini amegoma, atafanya nini? Kwa lazima umwache na imani yake. Kwa hiyo Kajala akipumzika pale kwa jibu. Nimezimisi supu za samaki Kajala. Uzuri Kajala hanilishagi maugali. Analisha supu ya samaki na mchemsho wa matunda. Hataki niwe na kitambi. Unakumbuka wewe, tafuta video niliyoipost ile Kajala ipo na Harmonize. Angalia umbo la Kajala lilivyokuwa zuri, alafu mtazame uso wa Harmonize. Alafu kamzumu Harmonize sasa hivi. Pipa na mfuniko. Mbingu na ardhi.
nuru imeondoka.
Kavimba. Kajala anajua namna mchana ule nini, saa 11 ule nini, magharibi ule nini, asubuhi ule nini, mazoezi unafanya saa ngapi. Kajala mke mmoja kati ya watu ambao nawaambikisheni, Harmonize atakuwa kuwa na mafanikio akija kuwa na Kajala. Huku mwingine anarukaruka tu. Unakaa na mwanamke benki una milioni 120. Hapana, sio Harmonize alikuwa na milioni 20, 120 benki. Harmonize alikuwa anakaa benki ana milioni 800, milioni 900. Wakati kuna Kajala, ataipata wapi?
Zimeondoka.
Arudi kwa Kajala.
Kwenye moja ya interview ya Marioo alimsifia sana Kajala kuhusu mapishi na akasema mara nyingi hata kwake jikoni anakaa sana. Sasa kama Kajala karudi kwa Harmonize, Marioo atamisi vitu vingi sana.
Kwa sasa mkewe atampikia naye aache kumisi chakula cha mkwewe. Ana adabu Marioo. Wewe Marioo, wewe usisifie mkono wa mkweo. Wewe alikuwa usifie mkono wa mkeo. Kweli Kajala jiko ana muda. Mimi ni miongoni mwa ambao nishaenda kwa Konde Village na Nkala. Nilikula mchemsho wa samaki sijai kula toka nimezaliwa. Sijui aliweka nini ule mchemsho. Kaeka viungo gani Kajala? Samaki anashuka unamsikia kabisa anatweta. Kajala bingwa jiko. Wewe mpaka naambiaga Kajala fungua catering. Uwatoe waonyeshe wenzio namna ya kupika chakula cha nyumbani.
Okay. Kama last time kipindi kile Harmonize kwenye kutaka kumrudia Kajala alimnunulia ranges mbili, lakini pia na mabango yaliyowekwa kwenye barabara mbalimbali. This time
Amjengee kajumba chake kamoja kadogo cha bilioni 1.1 hivi, asiwe mjengee milioni 1.3. Amjengee kagorofa kake kadogo Mburahati kule au Mbweni. Amjengee kagorofa kazuri sana. Kajala usikubali gari, magari ni vitu vya kupita. Mimi nimetembea Ulaya, dunia nimeizunguka. Gari is nothing. Ardhi is everything. Amjengee kagorofa kake kadogo, kagorofa moja. Akamalize, amfanyie furniture ndani, amwekee, ampe. Na Kajala sasa hivi akirudi anarudi kwenye nyumba yake. Na hati iandike Kajala Ibrahim Masanja.
na ukweli kwa kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa pia kuwa Harmonize na Malaika wanakaa wanapakua.
Amna. Msiete madoa kwenye maisha ya watu. Unajua mahusiano ni swala very sensitive. Malaika ni modo, Malaika ni mfanyabiashara, Malaika ni msichana ambaye anasupport wasanii wote. Malaika ana biashara zake kubwa kubwa. Mnaona biashara zake anazifanya akisafiri Malawi, akienda Kongo, biashara kubwa ambazo wewe ukiambiwa ufanye huwezi kuzifanya. Biashara za mitaji mikubwa, wewe utaweza?
Kwa hiyo Malaika, Harmonize ni kakake na Malaika ni mfanyabiashara, hataki kufungamana na upande wote. Malaika kama nani align movement, afungamani na upande wote. Yeye kwa Mwambino yupo, kwa King yupo, kwa Harmonize yupo. Sema bahati iliangukia Harmonize Malaika alicheza nyimbo ya Harmonize na pale alicheza alikuwa Uswisi. Biashara pale imetiki ya mabilioni of money Uswisi.
Jana tumefanya interview na Maimartha akasema kwamba yeye kama mwanahabari taarifa alizonazo Harmonize na Malaika wanapika pakua,
Sasa yeye hamna anachokijua, naye mama anakijua, anajua kitu. Si ndio tunajua maisha ya watu. Mimi nimeumbwa kufuatilia maisha ya watu. Hakuna kinachoendelea baina ya Malaika na Harmonize, ni kaka na dada. Na Malaika hajawahi kumDM Harmonize wala Harmonize hajawahi kumDM Malaika. Wanaikutana tu, shemeji, kumekucha. Hata Malaika mwanzo alivyotoa kauli sio nzuri ya Harmonize alisema nilitumika tu kisiasa.
kama alimtusi kipindi
Basi. Ndio alitumika kisiasa. Kwa hiyo Maimartha hajui, mimi nafuatia maisha ya watu. Hakuna kinachoendelea baina ya Malaika na Harmonize, wanaheshimiana. Na Malaika atakuja na white wanaita white party. Atafanya white party moja kubwa sana, yenyewe inafanyika kwenye yacht. Msanii atakaye perform ni Harmonize. Malaika kuna dili anaenda kulipiga Kongo na Zimbabwe, biashara zake za kufanya kubwa, zile biashara zake kubwa. Atakuja kumlipa wasanii wote watakao perform, watalipwa hela nzuri.
hatari.
Si hapa amefanya kusherehekea talaka, sasa ndio anakuja kumtambulisha mpenzi wake mpya Mwarabu, mpenzi mpya wa Malaika Mwarabu. Na unajua Waarabu wanavyo vitu wanavyovipenda.
Mwarabu na ni Mtanzania au sio Mtanzania?
Hapana, sio Mtanzania, Mwarabu sio Mtanzania, Kuwait. Kuwait. Kuja.
Malaika yuko vizuri.
Hayo. Mimi nakwambia Malaika anafanya biashara kubwa kubwa. Pita kwenye ukurasa wake utamwona leo yuko South Africa, leo yuko Nigeria, leo yuko Ivory Coast, anafanya biashara, ana close madili makubwa makubwa. Wewe ukipewa biashara ya Malaika huwezi kufanya kwa sababu huna mtaji. Mtaji unao wewe? Eh? Hebu simama tuone mtaji unao.
Sina.
Simama kwanza tuone.
Sina mtaji.
Zile ni biashara kubwa zinahitaji hela nyingi.
Uelewa, Malaika mtaji anao.
Of course, ni mtu ambaye alijikusanya muda mwingi.
Lazima afanye biashara kubwa kubwa kwa kutokana na mtaji wake.
Biashara kubwa kubwa, hela kubwa na hela anazo.
Lakini Mwijaku, tunao wanawake wengi maarufu ambao wana hiyo mitaji pia.
Hapana, sasa inategemea una connection vipi. Unaweza kuwa na mtaji lakini una connection ya kuipata dhahabu ya Kongo au ya South Africa uje kuiuza Tanzania.
Dunia.
Unaijua dhahabu ya Kongo na dhahabu ya South Africa ina tofauti gani na dhahabu ya Mburahati? Labda unajua kutofautisha mdogo wangu.
Lazima haki, inawezekana tukimtoa Malaika anakuja Nicole kwa mitaji mikubwa.
Inawezekana, lakini una connection. Biashara zinataka connection. Inataka, je, unayo?
Connection. Una connection.
Basi. Kwa kila mtu wakati wake. Huu ni wakati wa Malaika. Juzi kaposti, it's my time, let me shine, it's my time. Ni muda wake Malaika. Juzi nilimuuliza Malaika, wewe unaenda haja kama sisi? Akamwambia
Kakataa kabisa.
haendi haja. Nilijiuliza, ningeshangaa anaendaje haja na mwili ule. Akaambia Mwijaku, mimi siendi haja. Na ndio maana vyakula vyake anavyokula vinafanya digestion moja kwa moja, vinarudi ndani ya mwili. Haendi haja kubwa.
Hatari. Ni mfumo ameutengeneza
Unaulipia tu, hata ukiamua kulipia unataka nimpigie mtu akupa ufanye utaratibu. Yaani unakula chakula, mmeng'enyo wako, digestion system inavyo take place, chakula kinakwenda kwenye sehemu ya maumbile ya mwili wako.
chooni unapasikia tu.
Wende. Wewe jiulize, kwa mtu Malaika uzuri aliokuwa nao ule, kama anakuwa anaenda haja kama sisi, utakuwa hamna faida. Mimi niende haja naye aende haja. Ndio maana nyumba ya Malaika haina choo. Kwa hiyo mkienda kwa Malaika mkihisi bwana kuna choo, imekula kweli.
Nyumba anapoishi Malaika hamna
Haina choo. Ni maisha kaitengenezea mfumo. Ndio maana watoto wake wanakaa hostel, yeye anakwenda kuwaona hostel.
hatari.
Huyu anaitwa Malaika au Mariam.